Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Hatukati tamaa, kauli ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Mrundi Cedric Kaze, ambapo ameweza kufunguka na kusema kwamba hawakati tamaa kwa matokeo waliweza kuyapata mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Mbeya City, ambapo tuliweza kushuhudia sare ya kufungana bao 1-1 na kila timu ikaweza kuondoka na pointi moja moja kunako uwanja wa Sokoine pale maeneo ya Mbeya. Basi karibu niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu we mdau wa spoti leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kocha wa Yanga Cedric Kaze amesema kwamba licha ya vikwazo vingi wanavyofanyiwa na waamuzi hawawezi kukata tamaa ya kupigania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa, msimu ukiwa ni 2020 2021, na taji hilo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa hivi wako nafasi ya pili kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania Bara. Kocha huyo Cedric Kaze alitoa kauli hiyo akimlalamikia mwamuzi Ludovic Chazi wa Tabora aliweza kuchezesha mchezo wa timu yake na Mbeya City uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1 kunako uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Akitoa tathmini baada ya kumalizika kwa mchezo huo uliokuwa mgumu, Cedric Kaze alidai kuwa na waamuzi wasio na ubora inakatisha tamaa na inapunguza ushindani kwa timu. Alisema maamuzi ambayo aliyafanya dakika 90 na kuwazawadia Mbeya City mkwaju wa penalti iliyofungwa na Pastor Atanasi yalikuwa ovyo, hivyo kuendelea kufanya hivyo ni kuwaumiza wachezaji. Nikimnukuu alisema kwamba hatuwezi kuwa na ligi inayovutia kama waamuzi watakuwa wanatoa maamuzi kama haya. Sijui kama kuna mtu aliona kama mchezaji alinao mpira eneo la hatari, alisema kocha huyo Cedric Kaze. Pia alisema kwamba pamoja na matokeo hayo hawezi kukata tamaa na wanajipanga kwa mchezo unaokuja wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar utakaopigwa kwa siku ya tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka wa 2021 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ukiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Naye kocha wa Mbeya City Matias Lule alisema kwamba pointi moja kwao kutoka kwa Yanga ni matokeo mazuri na wanajipanga kwa mchezo ujao dhidi ya Azam FC kuhakikisha wanafuta makosa yao. Mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa na wapongeza wachezaji wangu kwa pointi moja kutoka kwa Yanga na tunajipanga kwa mchezo unaokuja kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, alisema kocha huyo wa klabu ya Mbeya City. Na mchezo wao unaofuata ni mchezo wao dhidi ya wanalambalamba Azam FC, ambapo kwa sasa hivi wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 33, ambapo mchezo wao mwisho ulikuwa dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya, ambapo tuliweza kushuhudia mchezo huo klabu ya Azam FC waliweza kufungwa mabao 2-1, wakati Mbeya City mchezo wao mwisho ulikuwa dhidi ya klabu ya Young Africans katika uwanja wa Sokoine na tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1, na kila timu itakuwa inaingia uwanjani kusaka zile pointi tatu muhimu, sio Azam sio Mbeya City. Wakati huo klabu ya Young Africans mchezo wao unaofuata ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ni mchezo wao wa 20, ambapo mchezo huo utakuwa ni dhidi yao na tukisalia kunako klabu hiyo, tuweze kusikiliza tamko la viongozi wa klabu ya Young Africans walioweza kutoa baada ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City, wakiweza kulalamika kutokana na maamuzi yaliyoweza kutokea katika pambano hilo, mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka Mbeya City dhidi ya Yanga. Huyu hapa msikilize.
Wananchi, uongozi kama uongozi una kauli gani juu ya kitendo ambacho kimefanywa na mashabiki wenu jana?
Kwanza kusema ni mashabiki wa Yanga ndo wamefanya utovu wa nidhamu sana, kwa sababu mashabiki ni mashabiki, watu walikuwa wengi. Kwa identify ni mashabiki wa Yanga, labda ufanye utafiti, lakini mashabiki kutokufurahishwa ni jambo la kawaida. Kama unafahamu, hili ni kubwa, mashabiki wote wanataka ushindi, kama vile wote wanataka ushindi. Kwa hiyo mashabiki siwezi kuyazungumzia, ni kila mtu na hisia zake, lakini sisi kama wakati wote tunasisitiza do for the fair play, na fair play sio tu uwanjani peke yake, lakini namna gani pia mashabiki wa timu zote mbili au mtu yote ambaye amekuwa uwanjani ana wajibu wa kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa hiyo sisi ndio msimamo wetu kama klabu kwamba yeyote ambaye anakwenda uwanjani, ila ni mshabiki wa Yanga, sio mshabiki wa Yanga, mtu person whatsoever, lakini usalama wa mchezo mzima ni jambo la msingi. Kwa hiyo ni yale yale tuwasihi ambao tunawasihi watu wote, na kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha kwamba anafanya mchezo kwa mchezo wenye heshima yake na wenye sifa.
Na
Kwa hiyo hayo yamepita, tunaangalia yajayo.
kwa nataka kutuambia kwamba kwa kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Sokoine tusitarajie uongozi kutoa tamko lolote.
Kama kwa nini sasa mimi ambacho kimetokea jana, kwa sababu uko specific, yani hujawa specific kama labda jana kuna mtu kapigwa, jana kuna mtu kafanywaje na amefanywa hivyo na viongozi wa Yanga au vipi. Lakini wewe unajua mkule mambo ya mashabiki, ukiwa unatoa tamko kwa kila sio, utakuwa kazi yako ni kutoa matamko, na mashabiki wakati mwingine ni ngumu kwa mfano kama nilivyokuambia, huwezi ukathibitisha moja kwa moja kwamba yule aliyofanya vile alikuwa ni shabiki Yanga. That's why mambo ya mashabiki tuwaachie mamlaka zenye uwezo kufanya hivyo, isipokuwa sisi kama klabu, na nadhani sio Yanga, ni klabu yoyote, kuhakikisha kwamba mchezo unakuwa wa amani ni wajibu wa kila mmoja wetu ambaye anahusika. Kwa sisi kama klabu, kwa maana ya taasisi, na sisi katika mtazamo huo huo kwamba sisi kwa mchezo wa jana, mchezo wa aina yoyote ile, lazima mtu yoyote ambaye anakuja uwanjani ahakikishe kwamba analinda amani yake mwenyewe na kila analinda amani ya mtindo. Ndio maana pale kuna vyombo vya dola, vyombo vya usalama, wote wako kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuna mmoja yeyote ambaye alivunja usalama, basi vyombo vitamchukua inavyopaswa. Lakini sisi kwa maana ya msimamo wetu wa kijumla ni kwamba mchezo wa mpira unapaswa kuwa mchezo wa heshima na amani, na kila mmoja anapaswa kulinda hilo.
Aya, Haji Mfikirwa huyo, katibu mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Umemsikia? Eh?
Namsikia Haji, katibu mkuu, kaimu katibu mkuu.
Kuna vitu ambavyo jana mimi nilikuwa naviona, naona kama havikuwa na afya katika soka.
Yes, na hapo hapo kwa kaimu katibu mkuu ananishangaza kidogo akisema kwamba huwezi kujua kama wale ni mashabiki wa Yanga au ni mashabiki wa timu gani.
Eh. Eh. Eh.
Kiuhalisia walikuwa ni mashabiki wa Yanga, na mashabiki hao tunawajua kwa kuvaa jezi, si unanielewa?
Eh. Ndio.
Mfano katika jukwaa la Mbeya City jana walikuwa kuna mashabiki wa Mbeya City pamoja na mashabiki wa Simba, lakini hata angerusha chupa shabiki wa Simba ambaye alikuwa kavaa jezi ya Simba jana, kwa sababu amekaa jukwaa la Mbeya City, wangeonekana ni Mbeya City.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo as long as kwa mashabiki wa Yanga, labda kama ulikuwa kuna mashabiki wa Azam, sijui kuna mashabiki wa Tanzania Prisons wamejichanganya na Yanga kwa sababu walikuwa kwenye ile jukwaa la Yanga, wale wanachukua ni mashabiki wa Yanga, sababu sisi hatuna tabia ya kuchanganyikana ile kusema kwamba jukwaa hili sisi tunajitenga kabisa kwamba we kaa kule, we kaa huku.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanarusha jana ni watu waliovaa jezi za njano, na walikuwa wanarusha jana, walikuwa wapigi wachezaji wa Yanga, sijui umeelewa, walikuwa wanapiga Mbeya City pamoja na waamuzi.
Mm. Za njano. Ndio. Waamuzi.
So hapa wala hatalihitaji mjadala, wale ni mashabiki wa Yanga na ni vitendo ambavyo vimekuwa vikijirudia kwa mashabiki wetu wa nchi hii, mashabiki wa soka wa hizi timu mbili hasa hususan Simba na Yanga, kwa sababu ndio timu kubwa.
Eh. Mm.
Lakini hapo fine itakwenda kwa club kama kutakuwa kuna rungu la aina yoyote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nataraji haijalishi utatoa tamko mara ngapi kwamba utazidi kuvikemea.
Mm.
Kukemea mara nyingi ndio hivi vitendo vinapungua. Kwa hiyo kaimu katibu mkuu wa Yanga asiliache lipite hivi hivi akisema kwamba watu tutakemea mara ngapi na wale hatuna uhakika ni mashabiki wa Yanga.
Mm.
Kile ni kitendo ambacho watu mashabiki walikasirishwa, inaonekana kutokana na penalty iliyotolewa dakika za mwisho.